Tanga. Kuna nini? Viwanja vingine hakuna. Hiyo zote ambao watu wanyakiti mamu.
Fainali inapigwa hapa tena?
No. Msimu uliopita tulicheza ngao jamii hapa, sio?
Ah, yeah.
Kwa nini kila kitu Tanga? Kwa nini kila kitu Tanga?
Fainali pia na Azam ilipigwa hapa.
Unaelewa kila kitu nini Tanga? Kwa nini Tanga? Unaelewa?
Mm.
Lakini tulijua labda amekaa nusu msimu afanye marekebisho. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo namna hii.
Mm.
Kwa hii ni hatari kwetu.
Mm.
Lakini sasa jambo kubwa.
Mm.
Huyu ni mshenga ambaye ametumwa.
Mm.
Mshenga tunamtaka huyo binti ambayo tutakuja naye kucheza finali.
Katumwa. Mm.
Na mimi naamini kabisa mai wetu finali ni lazima ajivunje.
Mm. Mm. Kivipi?
Narudia tena.
Mm.
Kwa mziki huu ambao amekutana nao hapa leo hii, hawa mshenga wakipeleka taarifa na kuhakikishia, na tuko hapa, mai wetu lazima ajivunje, asicheze finali.
Mm. Mm. Ehe. Mm. Mm.
Watu wa Tanzania wanataka kuona finali ya Saudi Federation.
Mm.
Wao tunasema una kikosi, jikaze basi na Singida tukutane finali.
Mm. Kabla hajajivunja sasa inabidi tukutane tarehe 15 pale.
Sasa tarehe 15 tushatoa statement. Na sisi wote ni watu wazima.
Mm. Mm.
Unaelewa? Wote ni watu.
Wazima.
Sio jambo zuri kurudia kila siku tarehe 15.
Mm.
Tarehe 15 hilo jambo halipo. Wenye mamlaka wanafahamu. Azam ambao wanapromote hiyo mechi haipo.
Bwana wewe.
Tusiwaibie Watanzania katika hilo jambo ambalo halipo.
Mm.
Kwa mfano simuona mechi ya Simba hapa. Mimi niwaambia mechi ya Simba itaenda ni amani.
Mm.
Kuna Watanzania wamekusanywa fedha nyingi. Tusiwaibie Watanzania katika nchi hii.
Mm.
Hiyo mechi ni haipo. Haipo kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa kufuata kanuni, sheria na taratibu tulizojiwekea.
Mm.
Wafuate sheria na kanuni.
Mm.
Tumewaomba jambo la kwanza, muoneshe Watanzania kama wamechukizwa na Tanzania kwa jambo ambalo mlifanya. Kaeni pembeni.
Mm.
Hawataki kukaa pembeni.
Mm.
Si unanielewa? Hiyo mechi ya 15 haipo.
Unaelewa?
Amini ninachokwambia mimi.
Mm.
Amini kabisa hiyo game haipo.
Mwalimu mtani jana amefungwa, lakini licha ya kufungwa yeye ndo ameonekana akishangilia. Hii inaonyesha maturity na vile ambavyo anajiamini katika mchezo wa nyumbani ambao utapigwa Benjamin Mkapa ama New Amani.
Jambo la kwanza anatakiwa na akili timamu tu, akili za kawaida.
Sio muda mrefu sana.
Ni chizi peke yake. Ni chizi pekee ndio wataamini kama ataweza kupindua yale matokeo.
Mshikie.
Yaani ni chizi tu.
Mm.
Lakini binadamu mwenye akili timamu, RS Berkane unazungumza ndio timu pekee katika kombe la shirikisho. Ana fainali 8.
Mm.
Ndio mtu ambaye pekee mwenye makombe mengi kuliko timu yoyote na vikombe 5.
Mm.
Wewe ndani ya dakika 98 ambazo uzopewa, umeshindwa kupiga hata shoot on target.
Mm. Mm.
Kashindwa.
Ndio.
Shoot off target ameshindwa.
Yeah.
Ndio utakuja kupindua. Kwa RS Berkane na Yanga ni kitu kimoja. Yanga ameshinda 2, RS Berkane ameshinda hizi.
Mm.
Ndio daraja letu linakaa sawa. Si unaelewa? Yanga amefunga goli hapa, refari amekataa. RS Berkane hajafunga goli.
Walifunga.
Sisi na RS Berkane ni hivi, tuko sawa.
Mm.
Kama kwa Yanga unashindwa kupata goli, je, RS Berkane utapata goli?
Mm. Lakini RS Berkane unasema hilo kombe ni kombe ambalo la watu walioshindwa, na unasema umejilinganisha wewe na RS Berkane ni sawa.
No. Nazungumza unaweza ukashika ule kombe alioshindwa, lakini uwezo wako mkafanana.
Mm. Mm. Ah, okay.
Unanielewa?
Mm.
Manchester anashika kombe gani?
Manchester Europe.
Europa.
Si ndio?
Mm.
Manchester ni timu ndogo.
Ni kubwa.
Unaweza ukashiriki mashindano haya kwa kipindi hicho, lakini ukubwa wako bado ukawako pale.
Mm.
Au ukasema RS Berkane ana vikombe 5, wewe Simba maisha yake yote amesha nusu finali. Ndio mafanikio.
Mm.
Yaani mtu ana vikombe 5, ana finali 8.
Mm.
Unaweza kulinganisha na timu ambayo nusu finali ndio imeenda sijui finali ndio mara ya kwanza. Unaweza kulinganisha?
Mm.
Ni chizi tu ambaye ndio ana kitimamu.
Mm.
Ndio maana hata kuna kiongozi wadanganya eti RS Berkane ni wadogo kuliko wao. Wewe mtu ana vikombe 5.
Mm.
Wewe ndio kwa mara ya kwanza unacheza finali. Alafu unasema mdogo. Kacheza finali 8, Afrika 8. Wewe hujacheza hata kimoja, ndio mara ya kwanza unasema ni mdogo. Nini finali Tanga? Kuna nini? Viwanja vingine hakuna. Hiyo zote ambao watu wanyakiti mamu.
Fainali inapigwa hapa tena?
No. Msimu uliopita tulicheza ngao jamii hapa, sio?
Ah, yeah.
Kwa nini kila kitu Tanga? Kwa nini kila kitu Tanga?
Fainali pia na Azam ilipigwa hapa.
Unaelewa kila kitu nini Tanga? Kwa nini Tanga? Unaelewa?
Mm.
Lakini tulijua labda amekaa nusu msimu afanye marekebisho. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo namna hii.
Mm.
Kwa hii ni hatari kwetu.
Mm.
Lakini sasa jambo kubwa.
Mm.
Huyu ni mshenga ambaye ametumwa.
Mm.
Mshenga tunamtaka huyo binti ambayo tutakuja naye kucheza finali.
Katumwa. Mm.
Na mimi naamini kabisa mai wetu finali ni lazima ajivunje.
Mm. Mm. Kivipi?
Narudia tena.
Mm.
Kwa mziki huu ambao amekutana nao hapa leo hii, hawa mshenga wakipeleka taarifa na kuhakikishia, na tuko hapa, mai wetu lazima ajivunje, asicheze finali.
Mm. Mm. Ehe. Mm. Mm.
Watu wa Tanzania wanataka kuona finali ya Saudi Federation.
Mm.
Wao tunasema una kikosi, Jikaze basi na Singida tukutane fainali.
Mm. Kabla hajajivunja sasa inabidi tukutane tarehe 15 pale.
Sasa tarehe 15 tushatoa statement. Na sisi wote ni watu wazima. Umeelewa? Wote ni watu Sio jambo zuri kurudia kila siku tarehe 15.
Wazima.
Tarehe 15 hilo jambo halipo. Wenye mamlaka wanafahamu. Azam ambao wanapromote hiyo mechi haipo.
Bwana wewe.
Tusiwaibie Watanzania katika hilo jambo ambalo halipo. Kwa mfano simuona mechi ya Simba hapa. Mimi niwaambia mechi ya Simba itaenda ni Amani. Kuna Watanzania wamekusanywa fedha nyingi. Tusiwaibie Watanzania katika nchi hii. Hiyo mechi ni haipo. Haipo kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa kufuata kanuni, sheria na taratibu tulizojiwekea. Wafuate sheria na kanuni. Tumewaomba jambo la kwanza, muoneshe Watanzania kama wamechukizwa na Tanzania kwa jambo ambalo mlifanya. Kaeni pembeni. Hawataki kukaa pembeni. Si unanielewa? Hiyo mechi ya 15 haipo. Amini ninachokwambia mimi. Amini kabisa hiyo game haipo.
Mwalimu, mtani jana amefungwa, lakini licha ya kufungwa yeye ndo ameonekana akishangilia. Hii inaonyesha maturity na vile ambavyo anajiamini katika mchezo wa nyumbani ambao utapigwa Benjamin Mkapa ama New Amani.
Jambo la kwanza anatakiwa na akili timamu tu, akili za kawaida.
Sio muda mrefu sana.
Ni chizi peke yake. Ni chizi pekee ndio ataamini kama ataweza kupindua yale matokeo.
Mshikie.
Yaani ni chizi tu. Lakini binadamu mwenye akili timamu, RS Berkane unazungumza ndio timu pekee katika kombe la shirikisho. Ana fainali 8. Ndo mtu ambaye pekee mwenye makombe mengi kuliko timu yoyote na vikombe 5. Wewe ndani ya dakika 98 ambazo ulizopewa umeshindwa kupiga hata shoot on target. Kashindwa.
Ndio.
Shoot off target ameshindwa.
Yeah.
Ndio utakuja kupindua. Kwa RS Berkane na Yanga ni kitu kimoja. Yanga ameshinda 2, RS Berkane ameshinda hizi. Ndio daraja letu linakaa sawa. Si unaelewa? Yanga amefunga goli hapa, refari amekataa, RS Berkane hajafunga goli.
Walifunga.
Sisi na RS Berkane ni hivi, tuko sawa. Kama kwa Yanga unashindwa kupata goli, je, RS Berkane utapata goli?
Lakini RS Berkane unasema hilo kombe ni kombe ambalo la watu walioshindwa, na unasema umejilinganisha wewe na RS Berkane ni sawa.
No, no, no. Nazungumza unaweza ukashika na kombe alioshindwa, lakini uwezo wako mkafanana.
Ah, okay.
Unanielewa? Manchester anashika kombe gani?
Manchester Europa.
Europa.
Si ndio? Manchester ni timu ndogo.
Ni kubwa.
Unaweza ukashiriki mashindano haya kwa kipindi hicho, lakini ukubwa wako bado ukawako pale. Au ukasema RS Berkane ana vikombe 5, wewe Simba maisha yake yote amesha nusu finali. Ndio mafanikio. Yaani mtu ana vikombe 5, ana finali 8. Unaweza kulinganisha na timu ambayo nusu finali ndio imeenda sijui finali ndio mara ya kwanza. Unaweza kulinganisha? Ni chizi tu ambaye ndio ana kitimamu. Ndio maana hata kuna kiongozi wadanganya eti RS Berkane ni wadogo kuliko hao. Wewe mtu ana vikombe 5. Wewe ndio kwa mara ya kwanza unacheza finali. Alafu unasema mdogo. Kacheza finali 8, Afrika 8. Wewe hujacheza hata kimoja, ndio mara ya kwanza unasema ni mdogo.